Baadhi ya Watanzania wanashawishiwa kuchukua mikopo ya haraka ambayo haina tabu wakiangalia matangazo, lakini wengi wanashuhudia pesa hizo za haraka zikiwa na hatari zisizojulikana. Rashid Mwenda ni mmojawapo.
Once, I mean, the rumors, I mean, in the street, I mean, Rashid has taken a loan, Rashid has taken a loan. So some other people, they went to my employer.
Tangu nilipochukua mkopo, tatizo lilianza. Uvumi ulipoenea kwamba Rashid amechukua mkopo, baadhi ya watu walienda kwa mwajiri wangu.
So they tell them,
Walinifuta kazi.
so they chased me away.
Ni ngumu sana. Ilikuwa ni miaka 5 iliyopita, lakini hadi sasa bado sijarejea katika hali yangu ya kawaida.
So that's the problem. Real hard.
Maisha yangu yamebadilika, mapato yangu yanapungua kwa sababu ya riba hii.
It's about 5 years ago till this moment, I didn't recover.
Idadi kubwa ya watu waliokumbwa na udanganyifu huu wakiwa na kipato kidogo wanataabika kufikia mwisho. Dereva wa taksi Faki Zuberi anasema vijana wadogo ni rahisi kushawishika na matangazo kupitia simu zao za mkononi zinazohamisha mikopo inayoeleza ni haraka kuipata na rahisi kulipa.
Wanafunzi wa vyuo wengi wameathirika, wengine mpaka wanafikia hatua wanaweka bondi sasa, sio mitandaoni kule ambako hawaonani na mtu, wanakuja kwenye mikopo ya mitaani, wanaweka vyeti vyao vya form 4 pale.
Hali hiyo imegusa umakini wa serikali ambayo imeingilia kwa kufuta mikopo yote kwa njia ya mtandao hadi pale itakapotoa taarifa. Eric Makundi anayefanya kazi katika shirika la fedha la ndani la Uhuma anaeleza.
Ni ukweli kuna baadhi ya watu wanatutuhumu. Makampuni ya kukopesha yamekuwa ni mengi, hususani haya ya mitandao ambayo mtu yoyote ambaye hana sifa za kukopesheka, ila kwa sababu tu yuko na simu na laini na NIDA namba, anaweza akaingia na akaomba mkopo na akapata.
Benki Kuu ya Tanzania ambayo inasimamia huduma ndogo za kifedha imesema imeanza kuchukua hatua kufuatia watoaji wa mikopo na itafuta vibali vya wale watakaokutwa wamekiuka masharti.
Tumechukua hatua zingine vile vile kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kwenye mikoa ya Songwe, Dodoma, Mtwara, Kagera, Mwanza, tukakamata wale ambao wanatoa mikopo bila leseni na sasa hivi wako wanaendelea na mahakama.
Benki Kuu ya Tanzania imesema kwamba wateja lazima wahudumiwe kwa usawa na uwazi chini ya masharti mapya ya kifedha. Benki pia inakumbusha watu kuwa makini kutathmini na kuelewa makubaliano yoyote ya mkopo kabla hawajatia saini ili kuhakikisha kwamba wakopeshaji wana kibali sahihi kutoka benki.